Okay, basi karibu tena katika short movie description. Huko na mimi Swaiba Direct Official SD. Katika mitandao ya kijamii natumia SD Swahili Films. Usiache ku comment, ku like, ku share na kusubscribe ili kwanza kupata mali kali kama hizi punde tu ninapokuwa naziachia. Basi leo niko na hii ngoma kali hapa inaitwa The Darkest Mind, yani kama akili ambayo imetiwa weusi. I say hapa ndani kuna watoto wana maajabu ni BALAA. Watoto kuanzia miaka 13 mpaka 19, yani wanaelekea ujana, wanaita teenagers. Hawa wana maajabu, kila mmoja ana utofauti fulani, yani wana hali fulani ambayo macho yao yanabadilika rangi, yanaweza akawa mekundu, ya blue au ya kijani au na wengine macho ya orange, lakini kila mmoja yuko na nguvu zake binafsi tofauti na mtu mwingine. Aisi, wako wengine wanatema moto hapa ndani, wako wengine ni wataalamu wa kunyonya kumbukumbu za watu wengine. Ngoma inaendaje? Basi ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa ngoma hii. Naam, basi moving to The Darkest Mind. Hawa vijana ambao unawaona hapa walikuwa ni marafiki kweli kweli. Lakini hawa marafiki mmoja wapo anashangaa ghafla macho yamebadilika amekuwa blue, alafu kuna chupa hapa anajaribu kuichezesha, yani bila yeye kujua, lakini anashangaa ile chupa inacheza, ghafla akawa ameanguka na kupoteza fahamu. Kwa bahati nzuri kama kuna daktari hapo akawa amekaribia mazingira hayo. Lakini baadaye sana taarifa inakuja kutolewa huko breaking news kwamba kuna watoto wanafariki bila kutambua shida ni nini. Basi wazazi akawa wameanza kukimbia, wanaenda mashuleni na wapi, wanasema watoto wengi wanakufa, watoto wengi wanafariki, lakini hatuelewi shida imekuwa nini. Wengine wakaanza kufanya utatuzi na kuona kwamba ni kwamba macho yao yanabadilika, alafu wengine macho yakibadilika wanapata nguvu za ajabu, wengine wanatema moto, wengine wanakuwa na nguvu za ajabu kweli kweli. Baadaye sana naye rais anasema hata mimi mwanangu amepata hiyo kadhia, amepata hiyo changamoto, macho yake yamebadilika rangi, yamekuwa macho ya orange, sielewi tutafanyaje. Kwa ninaunda timu ambayo itahakikisha na kusanya vijana wote na kuhakikisha kwamba wanawafanyia vipimo. Huku tunakutana bibi anaitwa Ruby. Ruby yuko na wazazi wake hapa, ametulia vizuri, anacheka nini, lakini akawa amekabidhiwa kidani kwa sababu ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa. Baadaye mama yake akawa amemkumbatia pale. Lakini Ruby wakati amekumbatiwa akawa kuna vitu anataka kuvikumbuka hivi. Nyakati za usiku wakati amelala, Ruby akawa amemshika mama yake mkono. Ghafla macho yake akabadilika na yeye akawa ya rangi ya orange. Akashtuka sana Ruby akawa ameondoka amekimbia mbali. Akawa amekuja upande huu. Lakini asubuhi inapambazuka, mama amemsahau Ruby, anamwambia wewe nani? Umeingiaje hapa ndani? Toweka. Ruby anasema mama, mbona mimi ni Ruby mwanao? Inawezekanaje umenisahau? Hiki kidani unakikumbuka umenipa jana? Mlinizawadia wewe na baba. Mama anasema sikujui, sikutambui, nitakuitia polisi. Ondoka haraka sana. Akamfungia kwenye hicho chumba. Anamwambia ondoka, hutakiwi kabisa. Amemfungia kwenye vyumba vya takataka, yani kama store fulani. Anamwambia ondoka huko, sikutaki tena. Baadaye wakawa wameitwa wale wazoazoa taka, basi wakawa wamemchukua huyu na kumkabidhi kwenye gari ya kama askari hivi. Huko ndani wakawa wamesimamiwa sana. Kumbuka wakati huo pia vijana wengi wamekusanywa kwa ajili ya kwenda kufanyia upembuzi katika ile kempo ambayo rais alisema itengenezwe kama kamati ya uchunguzi na kuhakikisha kwamba wanawatibu. Lakini kuna watu walikuwa wanaleta fujo na nini kwenye ule msafara, wakawa wanapigwa kwelikweli kuhakikisha kwamba wanafika katika ile kempo. Basi kwa bahati mbaya sasa, huyu bibi Ruby ndo amekuwa kwanza kwanza kwa ajili ya kufanyia testing na huyu daktari hapa. Huyu daktari anasema inaonekana wewe hauko sawa, lakini pia kuna hizi level za macho. Watu wengi sasa hivi wamekumbwa na kirusi ambacho watu macho yakiwa ya kijani anakuwa salama, lakini akiwa blue anakuwa si salama. Akaanza kuonyesha mifano, kuna dogo mmoja alikuwa na uwezo wa ajabu kweli kweli, mwingine nguvu zake zinatoa umeme, hao wenye njano, lakini hao wenye nyekundu, hawa ndo hatari kabisa, yani dangerous, wanatoa moto, hawa hawafai. Lakini hawa juu wenye litha au wenye orange, hawa wana nguvu zaidi ya matabaka yote hapo, na wana uwezo wa kucontrol akili za watu, kwa hiyo wanaweza kuterminate kila kitu. Basi daktari akaona, akampima bibi akashangaa, hey, ndo yule mwenye uwezo wa kuterminate kila kitu. Basi akaja akahakikisha kwamba anamchoma hiyo syringe ili kusudi aweze kumuua, lakini bibi aligundua, akamtazama na kubadilisha mawazo chap chap. Daktari akawa ameshakuwa converted na yule binti, akaja huko akaandika huyu mtu bwana ana vipimo ni green, yani safe kabisa kwamba yuko salama. Basi akaletwa huko akavishwa hayo mavazi ya kijani kwamba yeye yuko safe. Basi baada ya kuja huku bibi anashangaa hakuna mwenye nyekundu, kuonyesha kwamba kumbe ukiwa na macho mekundu au orange unakamatwa na kuuawa. Miaka 6 baadaye bibi amekuwa sasa, amekuwa walau mtu mzima sasa na amekuwa intelligent kweli kweli. Basi akawa anafanyishwa kazi na nini hapo kiwandani kuhakikisha kwamba hawawadhuru watu wengine. Lakini huyu anakuja anamwambia kwamba baadaye nitakuhitaji. Lakini bibi akawa anaendelea kusoma mazingira. Ghafla kuna sauti kali ikawa imeachiliwa.
Wote wakawa uwezo wao wanashindwa kufanya kazi endapo kama sauti kali ikiwakumba. Basi baadaye bibi akawa amelazwa mahali fulani, daktari anazidi kumcheki kwamba ni kama alizidiwa sana na ile sauti. Lakini daktari huyo mcheki akamwangalia sana, akamwonea huruma. Akatamani huyu binti ikiwezekana nimsaidie, akamwandikia ka ujumbe pale kwamba nyakati za jioni nitakuondosha hapa na ninajua mimi nitakutetea vipi. Bali baadaye akawa amemchukua ameondoka naye kwenye hiyo gari, lakini huko anatokaje sasa? Inabidi aoneshe kibali kwamba yeye ni daktari na hakuna mtu mwingine ndani. Basi akawa amefanikiwa kumtoa. Ni miaka 6 bibi anakuja uraiani, da, ni anashangaa kweli kweli. Anasema huenda nitapata faida, nitapata labda bahati ya kuona na wazazi. Anambia sidhani na sio nyepesi kwa sababu unaweza usipakumbuke, lakini chukua hii GPS itakusaidia. Endapo ukiwa kwenye shida ibonyeze hiyo, itaniita mimi kokote nitakakokuwa, alafu nitahakikisha kwamba nakuita. Da, pale hivyo akawa amepitia sheri bwana, huyu bibie akawa amegusa mkono huyu jamaa hapa. Kucheka akaona si salama, akawa amekuja huku ili abadilishe nguo. Baada ya kubadilisha nguo kuna kabinti kaliingia hapa, kakahisi huyu ni mtu hatari kwa sababu kana uwezo wa kutoa umeme, kaka kametoa umeme pale. Basi bibi akaanza kumfukuzia huyu huyu atanipa maelekezo, maana daktari kule alionyesha wanaotoa umeme nao macho yao ni vile vile kwamba naye anawaka rangi nyingine. Baadaye akajieleza sana huyu binti na wakamchukua. Kumbe hawa nao ni wale wale ambao macho yao yanabadilika. Sasa wako hapo kwa ajili ya kukimbia kwa sababu ni wanawindwa BALAA. Basi wakaamua kumficha yeye, akasema mimi ni mtu salama, macho yangu mimi yanawaka rangi ya kijani. Basi kama amemchukua na kumficha hapo ndani kuhakikisha kwamba anaendelea na mwendo, lakini hajakaa sawa, bado wawindaji wanaendelea kuwawinda ise. Basi ngome ikaendelea kuwa ngumu hapo ndani, lakini kwa bahati nzuri ana uwezo mkubwa sana huyu dogo, yeye ana uwezo wa kuwapoteza watu mwelekeo, akaanza kuibua vitu vya ajabu ajabu hapo hivi. Basi baadaye sana wakawa wamefika mazingira haya, wakaona wacha wapumzike. Huyu jamaa mwingine anaitwa Chaz hapa hivi. Chaz anasema tusikate tamaa, tuangalie namna gani tunaponyoka katika huu msitu na katika ile jengo. Huyu mwingine anaitwa Liam. Liam anasema hakikisha hauondoki mbali, hauendi mbali na sisi kwa sababu tutaweza kusaidia. Bibi akataka kuondoka, Liam ana uwezo wa kumcontrol akamrudisha. Ambia huondoki kokote, yani hakikisha kwamba unabaki hapa kwa sababu tukiwa team ndo tutaweza kufanya kazi vizuri. Bibi akawaza akaona anyway fresh, twendeni. Nyakati za jioni basi akawa anaendelea kupiga story mbili tatu. Anambia sasa kule ulifikaje? Anasema mimi mwenyewe nilikuwa nimechukuliwa na daktari yule yule ambaye alikuchukua wewe. Yule sio daktari, yule ni kidnapper kwa sababu alipewa amri ya jeshi kutoka kwa rais. Kwa hiyo ndio maana, lakini nilifanikiwa na mimi kumconvert na kuhakikisha kwamba ananisema mimi ni wa kijani, lakini baadaye nikaja nikamuua yule daktari. Basi nyakati za usiku hapa akawa amejipumzisha, lakini kujipumzisha kwenyewe bibi anajaribu kumtazama yule dogo Liam, anashangaa maono kweli, huyu huwaga anasaidia watu mara zote, huwa anasaidia watu. Basi ikawa story inaendelea. Kumbe ilikuwa ni mawazo tu pale kwenye gari wakati anamtazama huyu jamaa, kwa sababu ana uwezo wa kuona maono, unaweza kutazama unafikiria nini na kila kitu. Stories za hapa na pale zikawa zimeendelea bwana. Wakawa wamefika mbali kwamba huku ndiko tutakakoanzia misheni yetu, lakini ghafla anakutana na vijana wengine kama wanne watano hivi. Huyu mmoja ndio yule mwenye uwezo wa umeme, akazima umeme hapo, akamwambia jamani, mnatafuta nini katika mawindo yetu? Wanasema hata sisi tumekuja kujificha sawa sawa na ninyi, hatutaki kwenda kule kwenye camp kwa sababu kule wanatuwinda. Akasema okay, kumbe tuko timu moja. Basi wakawa wamekaa wakaanza kujadili kwamba sasa lazima tuwe na mpango. Mpango wenyewe ukoje? Tuhakikishe kwamba tunaenda kule tunavamia, kwa sababu wale watu kwenye camp hawako salama. Yaani wale wenzetu wenye macho ambao yanawaka rangi hawako salama, wanadamu wanawawinda, na ambao wanadhani wako salama wanawawinda kweli kweli. Yaani pale sio camp ya kawaida, ila ni sehemu ya slavery, yani kama sehemu ya utumwa. Okay, basi wakaendelea kudiscuss hapa na kuhakikisha kwamba wanaweka kila kitu sawa ili waweze kwenda kule, wanaanzia wapi. Basi udogo mwingine Charles ana uwezo sana wa kucontrol mahesabu, akawa anapiga hesabu na nini. Lakini kesho yake wakati wanaanza mpango wao, walipita karibu na nyumbani kwa huyu binti. Baadaye huyu binti Ruby akasema naomba nipitie nyumbani. Kuchungulia dirishani, taswira inamjia kwamba da, hata nikienda kwa mama, mama atanikataa tu. Akaondoka kwa hasira na analia maskini. Basi kile kidani kawa kimedondoka pale. Lakini Liam kama amemfuatilia kwa nyuma nyuma, amekuta kile kidani, anamwambia chukua kidani. Kama uliangusha, anasema da, hii ni gift kutoka kwa baba yangu. Hii ni zawadi kutoka kwa baba. Asante sana kwa kuwa umeniletea. Basi kuna kaka kama kahisia fulani kama mapenzi pale na nini kati ya hawa wawili wakaanza kupendana. Basi baadaye wakawa wanarejea, lakini kurejea njiani hapo hapo wanashangaa yule bibi ambaye alikuwa anawafukuzia kule amefika mpaka huko nyumbani. Basi kwa bahati nzuri Ruby akafanikiwa kumconvert, yani ukitazama tu machoni anabadilisha mawazo yako, akambadilisha mawazo na pale akawa sio adui yao tena, yani akamconvert kwamba wewe ni mtu mwema, endelea kuwa mtu mwema na sio kutuinda. Basi nyakati za jioni wakati ya mpumzika, huyu bibi ampumzika kwenye ile gari, anakuta pale nje Hawa wanaendelea kupanga mikakati, anaambia jamani, mnachelewa nini? Sio muda wa kuendelea kuzungumza, ni muda wa kwenda sasa kufanya kazi. Anasema mimi naweza nika control kila kitu kwa sababu mimi macho yangu yanawaka rangi tofauti na ninyi. Hawa hawaamini, anambia mimi ni orange. Na wakati mwingine naweza nikabadilisha hata ngozi ya mtu, naweza nikabadilisha mawazo ya mtu. Basi wakawa hawaamini. Anyway, safari ikawa imeendelea hapo. Basi wakawa wameingia huku mjini sasa kule kwenye camp, sisi wanaenda kwa ajili ya kuokoa. Lakini fika kwenye camp wanashangaa kukutana na yule mtoto wa rais ambaye anaitwa Clancy. Baada ya kukutana na huyu bibi, baada ya kukutana na huyu anamwambia bibi, karibu sana, najua wewe ni mgeni, hao wengine kidogo na wafahamu fahamu. Kwa karibu sana. Akamkaribisha pale. Lakini mara baada ya kuketi anamwambia wewe, najua macho yako yanawaka green, yani yanawaka rangi ya orange kama mimi. Naomba itabidi sasa ni kutrain namna gani ya kuishi hapa. Basi wakaanza kama kujenga kaurafiki pale. Lakini mara baada tu ya kumshika Ruby, yule Clancy anashangaa, anaanza kuona maono ya Ruby ya mbali tangu kapo katoto na nini na kila kitu, kwamba mama yako atakuja hata kutambua na nini. Baadaye akawa anashangaa huyu mtu pia uwezo wake ni kama unaenda mbali zaidi. Anamwambia uko vizuri, lakini wewe una zawadi zaidi, yani umebarikiwa, uko beyond, uwezo wako ni wa juu sana. Basi naomba wewe ndio uwe mwalimu wangu sasa, wewe ndio unifundishe mimi. Na bibi akukubali. Baadaye akawa amekuja kukutana na Liam. Liam amevurugika sana, ameona mbona wale watu kama wanatengeneza ukaribu, huenda wakaja kuwa wapenzi, afu yeye atamkosa bibi. Basi bibi anamwambia hakuna shida, hakuna shida, sikuwa napanga tu mipango na kuhakikisha kwamba tunavuka vipi. Basi kama amekuja mpaka huko kwa Charles. Charles anamwambia unafikiria nini? Tunawezaje kuchomoka hapa? Anamwambia hapa tutaondoka kwenye hii kempu, huenda kwa sio si salama sana, lakini nimeongea na Clamps, amesema tutasaidiana kuhakikisha kwamba tunaondoa wale wanaotuwinda afu tunaondoka. Kuja huko kwa Clamps, huyu anashangaa, anaficha kitu ambacho alikuwa na search pale kwenye kompyuta. Basi bibi akasema mimi nitaka niazime kompyuta kwa sababu nina shida nayo sana. Akasema okay, kama unataka hivyo basi mimi nataka unifundishe namna ya control mind za watu. Basi wakati binti bibi anamfundisha jamaa namna ya control, ghafla jamaa likawa linamtest bibi mwenyewe ku control, bibi aka mind akampiga pale, basi akawa muondoka kwamba inawezekana mtu mimi namfundisha afu anakuja kunizingua. Basi akaja huko hadi kwa Liam, nini kimetokea? Anamsimulia kwamba yule mtu anaonekana sio mtu mzuri na huenda ukawa ule ni mtego, kwamba yule mtoto wa rais huenda yeye ametengenezwa tu na hayuko kwa ajili yetu. Yule yuko kwa ajili ya kutengeneza kikosi chake ambacho si kizuri, hiki kikosi ambacho kinatema moto, kwamba kitakuwepo wenyewe kwa ajili ya kuwatumia hao watu kwa matumizi yao na si kwa ajili ya kuwakomboa. Basi kama amemsimulia hapo Liam namna ambavyo ameona maono kutoka kwa yule jamaa pale. Basi wakawa wamejipanga kwamba usiku huu tuhakikishe tunatoroka kwenye hii camp kwa sababu si salama. Oya, hawajatoroka mashikaji hawa hapa, yani walinzi au walinzi wa serikali hawa hapa. Mara baada ya kufika pale, bibi akawa anajitahidi kwa control nini na kwa convert, akamconvert mkuu kwanza wa hayo majeshi ambayo yamekuja. Na yule mwingine ambaye ana uwezo wa umeme akaanza kulipua umeme pale ili kusudi wale waondoke, kwa sababu wao wana nguvu za kibinadamu kawaida. I say kumbe Clancy huku yeye sasa ndo ameandaa jeshi lake kuhakikisha kwamba anapambana na hawa. Da bibi akaanza kupambana naye hapo kuhakikisha kwamba anawaconvert wale wanajeshi wote wasiweze kuwadhuru hao. Kwa hiyo jamaa akaja anamwambia bibi, wewe nimeshakumudu, nimeshakuweza, huna nguvu tena. Bibi akajitahidi akapambana juu kwa kuna helikopta akaliangusha kwa kuvuta tu hisia na yale macho, akawa amefanikiwa kuangusha pale, likampigiza yule jamaa Cramps, yeye akawa ameokolewa na huyu Chaza. Kichaza amevurugika sana na ule moto. Basi baadaye akawa ameminya aka GPS daktari wake aje. Daktari wakaja wakamchukua yeye pamoja na Chaza. Daktari anamueleza kwamba pole sana, lakini wewe angalau umekuwa vizuri, ila Chaza atahitaji matibabu zaidi kwa sababu aliumia zaidi. Kwa hiyo jitahidi kwamba ukikaa hapa usiwe na stress, hakikisha una relax na kila kitu kitakaa sawa. Namwambia vipi, umemweleza chochote Liam? Anasema hapana, hakuna kitu nimemweleza Liam. Basi Liam ana hasira, yeye anataka kwenda kule kupambana. Basi bibi akaja kumtuliza kwamba hapana, usiende. Kijamaa ana hasira. Basi bibi akajitahidi pale kufyonza kila kitu. Liam amfyonza hadi kumbukumbu, sasa hamkumbuki jamaa. Hamkumbuki bibie. Liam akaamua kuondoka zake. Hapo sasa hana hata kumbukumbu kwamba atarudi tena kule kwenye camp kwa ajili ya kumuua huyo Cramps, maana alikuwa amempangia kisasi. Anahisi kwanza anamuibia mchumba wake, lakini pili anahisi kama huenda huyu mtu akawa mbaya. Basi siku zikawa zimeenda sana, bibi ameunda jeshi lake, jamaa ameunda jeshi lake. I say, nini kitafuata katika hii part 2? Niachie maoni hapo chini. Mimi naitwa Sebe Director Fish SD. Usiache kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Ciao.